Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo la mwanzo kabisa tunazipa nasaha nafsi zetu pamoja na kuhusia wewe ndugu yangu katika imani juu ya haraka kukimbilia kufanya toba. Naam, al-akh Muhammad, yupo ndugu yetu katika imani anaona kama Mwenyezi Mungu hatomsamehe kwa yale ambayo ameyafanya, na akajitenga mbali kabisa na utajo wake yeye Allahu jalla jalalu, kwa kuona kwa vile mimi nimezini, kwa vile mimi nimeiba, basi sitosamehewa kabisa kabisa kabisa.
Naam.
Unampa nasaha gani ndugu yetu kama huyu?
Naam. Ndugu yetu kama huyu au wote ambao wana mfano wa huyu, tunampa nasaha zifuatazo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia.
Jalla jalalu,
Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie wale ambao ya ibadi, waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao wamefanya israfu nafsi zao, wamekithirisha katika madhambi, wamezini, wamedhulumu na kila aina ya dhambi ambayo mtu anajihisi ameifanya, la taqnatu min rahmatillah, waambie wasikate tamaa na rehma za Allah.
sallallahu alayhi wasallam. Jalla jalalu.
Kwa sababu gani? Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Je, tufanye nini ili tuwe miongoni mwa hawa watu ambao watasamehewa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka utaratibu. Na utaratibu gani? Amesema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mmemwamini, basi rudini kwa Allah, tubieni kwa Allah toba ya kweli. Je, ni ipi toba ya kweli? Toba ya kweli lazima itakuwa ina masharti. Na masharti ya toba ya kweli, kwanza ni mtu kujutia nafsi yake, kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale makosa ambayo ameyafanya. Baada ya kusha kujutia ni kuahidi, kumwahidi Allah na kuiahidi nafsi yake kwamba hatorudia tena yale makosa ambayo ameyafanya. Kitu chengine, mtu akitaka kutubia toba ya kweli aache kuyasimulia yale maasi ambayo alikuwa akiyafanya na arudi moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Kwa kuzingatia hilo, tupo katika kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambalo kumi hili ni itqu minan nar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaachia mbali watu na moto, Allah anawaachia huru na moto. Kwa nini sisi tusiwe miongoni mwa watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuacha huru na moto wa Jahannam? Tukimbilie hii fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tufanye toba ya kweli, hata kama tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala mara alfu au zaidi ya hapo, tusikate tamaa na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, ndugu yangu katika imani, hata kama umemkosea Mwenyezi Mungu mara milioni, basi usikate tamaa katika rehma zake yeye Mwenyezi Mungu, kwani rehma zake yeye ni kubwa kuliko chochote kile. Namwomba Mwenyezi Mungu atuweke mbali kabisa na moto wa Jahannam ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani na siku zote katika maisha yetu.
Amin, amin.
Awasamehe wale ambao wametangulia mbele ya haki, ajalie makaburi yao yawe ni viwanja katika viwanja vya peponi, na ajalie pepo iwe ndiyo mafikio yao.
Amin, amin. Amin, amin.
Naam, hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia.
Ndio wenye kuzingatia, faidika na mawaidha, elimu kiganjani.
Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.